Kulala na kuamka Bwana ni muujiza wa ajabu, ambapo kuna wengi walitamani kuona asubuhi ya leo lakini hawakuweza kuiona. Lakini sisi ni akina nani Bwana ulikwenda kutupa kibali na neema cha kuiona asubuhi ya leo? Hakika Bwana, sifa zirudi kwako. Acha sifa zako zivume na zikurudie wewe Yesu. Tuko hapa asubuhi ya leo Bwana, tukiomba pate kwenda kutuosha na kutuhurumia. Tuko hapa Bwana tukiomba pate kwenda kututakasa na kutuosha kwa yote ambayo tulikwenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Wenda tulifanya kwa kujua, kwa kutokujua. Mungu upate kwenda kuturehemu, kwa maana Bwana miguu yetu imepesi kukimbilia maovu, lakini pia tuwepesi kusahau maovu tuliyoyatenda. Bwana upate kwenda kutuosha, Yesu upate kwenda kutuhurumia, Baba upate kwenda kuniosha na kunitakasa. Asante Yesu kwa damu yako ambayo ulikwenda kuitoa kwa ajili yangu. Wewe ambayo utakule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, ukaona ni vyema uje ufe ili sisi tupate kwenda kupona. Sisi ambao tulikuwa mbali na uso wako tupate kwenda kupatanishwa na wewe Yesu. Baba, wewe ni mwenye upendo wa ajabu. Asante kwa damu yako Yesu, asante kwa kujitoa kwa ajili yetu. Basi tuko hapa Bwana tukihitaji rehema yako, tukihitaji utakaso kutoka kwako, tukihitaji rehema kutoka kwako, tukihitaji kusamehewa na wewe, tukihitaji kuhurumiwa na wewe. Utuoshe Masia, safisha kila mmoja wetu, takasa kila mmoja wetu, takasa akili zetu, takasa mawazo yetu, na ukisha kutuosha Bwana upate kwenda kutukaribia. Asante Bwana kwa kuwa tunaamini kwamba utakwenda kutuosha na kutukaribia. Acha utukufu na heshima
Jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tuchangamke mkutano, hakuna baridi leo. Lazima tujisikie huru, maana aliye ndani ya Yesu ana uhuru. Sema amena. Ni kweli kabisa, tunafika kwenye kipindi kizuri kabisa ambacho ni kipindi cha kumuona Mungu. Maana maandiko yanatuambia kwamba Mungu anakaa katikati ya sifa. Wewe kama unafika hapa ni kwa ajili ya neema yake. Unazo sababu zote za kupaza sauti yako, hata mikono yako utoe sadaka kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kwenye kipindi cha sifa, lakini mpaka sasa mimi sijamwona mhudumu wa nyimbo. Sijui tutakwendaje.
Wewe nifuate mimi ndio shemaji.
Tunahitaji nyimbo mbili za sifa na wimbo mmoja kwa ajili ya maabudu. Unaona huduma zitakwenda kwa pamoja. Mwimbishaji akimaliza nyimbo za sifa tunaingia moja kwa moja kwenye maabudu. Tujisikie kumsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuimbe. Na alika wapiga ngoma na wapiga kayamba waje tusaidiane kwa kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Okanyibwe, okanyibwe mwene ome wetu. Okanyibwe, okanyibwe, okanyibwe mwene ome wetu. Okanyibwe mwene ome wetu. Okanyibwe, Haleluya, Tuwase toimane kwanza mwanambe angibwe. Mwanambe angibwe longo. Toimane tokembe batatu. Mshukuru Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake za milele, za milele. Mshukuru Bwana. Haleluya.
Yesu
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bado, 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 bado. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu. Bado, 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 bado. Yes, Yesu. Bado, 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 bado. Baba
Tusimame, ni kipindi cha kumwabudu Mungu. Hakuna sababu za kukaa chini, maana ni mfalme yeye. Tafadhali wote tuwe wima kwa kuonyesha heshima mbele za Mungu.
Jehova.